Zenu. Samani,
Vipi?
mimi naitwa Sandy, ni mwigizaji. Kama mlishawahi kubahatika kuangalia sinema moja inaitwa Baba Mkwe, mimi ndo nilikuwa Sterling. Pia kuna sinema nyingine ambayo inaitwa Ahadi, pia nilikuwa mimi ni Sterling, na sinema zingine ambazo naenda kushuti huku. Na hii sinema ambayo naenda kushuti huku, mimi ndo star. Kwa hiyo watu wanatusubiri.
Mimi naitwa Michael, ni kakake pia na Sandi.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba namba zenu za simu, tukishapata nafasi basi tukae chini tuzungumze, angalau hata tupate dina tu.
Nimekwambia tuna njaa.
Samanini jamani. 0.
Namba yangu mimi yani.
Ya kwako. Nikipata namba yako ndo nishapata ya huyo.
0 7
07.
8 4 7 7 27.
4 7 7 27.
Ungechukua na hii ya huyu, maana wanaweza akawa wanakaa tofauti.
Kaka, tunakaa sehemu moja, ukipata wewe nimepata ya kwangu. Tuondoke.
Asante. Hivi vitu umesikia? Sikiliza sasa. Hivi vitu ndo ninavyokutana navyo location huko. Tuondoke. Bane. Huwezi amini. Subiri, subiri. Pale wakoko yupi? Wakoko yupi pale?
Hebu chagua wewe. Atakayebaki ndo wako hapo.
Huyu niliochukua namba.
Sawa.
Twende bwana, nini sasa? Shida nini? Nakwambia vile vitu ndo huwa nakutana navyo location. Yaani mtoto namba 8. Yaani huwezi amini.
Aisee.
Mimi nimeamini kwa kweli, nimeamini.
Wewe. Sisi ndio tunatakiwa tuanze kuoga.
Kwa nini? Tunaangalia kubwa au? Maji nimechota mimi.
Haijalishi umechota wewe, lakini heshima inatakiwa ifuate mkondo wake. Mimi ni mkubwa.
Sasa kama unataka hayo, hebu niangalie mimi. Mimi na wewe ni nani mkubwa zaidi?
Sawa, lakini mimi si mkubwa.
Kwani nyumba nzima hii ndio ni hii moja mpenzi wangu. Halafu na umaarufu wote. Unagombania ndio moja hii.
Wewe sikia, chukua ndoo tuondoke, mengine ya chini. Hayo yote umeenda kwa
Lakini
Nyie vipi?
Wadogo, kuoga gani muda wote wewe? Chooni kuna mambo mengi, naomba utoke.
Kwani nisikize brother, kuoga starehe sawa eh?
Toka basi. Ah.
Naomba usitusumbue.
Sawa, muda wote huu wewe unaoga nini bwana? Wewe unaoga nini? Unaoga vipi? Mimi kuna jambo langu nataka nifanye humo. Ah.
Nisikize.
Ah, bwana wewe bwana unazingua bwana. Toka bwana. Ah. Tayari.
Mama Yeyo.
Niambie.
Kwani baba Yeyo wako yuko wapi?
Hayupo.
Hayupo kabisa?
Sipona. Kabisa.
Kwa sababu gani? Ninavyokuambia hivyo. Mimi nimekupenda ndio maana nakwambia hivi.
Kweli? Kweli Masai unanipenda? Umenipenda kweli kabisa kutoka moyo.
Nimekupenda sana sana. Mimi waga mimi nikimwambia mtu kitu na kuwaga ni kitu ambacho nimeshaweka moja kwa moja moyoni mwangu. Kwa hiyo siwezi nikakudanganya. Labda wewe utakuwa utanidanganya.
Sasa mimi watanipenda kweli? Mimi sivai nguo zenu hizo. Kama hivyo unavyoniona. Sije ukanisumbua.
Mimi sikusumbui, nikusumbue na nini? Tena mtu mweupe kama wewe kuondoka naye kule kwetu Arusha, watu wote wakula Arusha ni weusi kabisa.
Wewe usiniambie.
Kwa hiyo ukionekana na mimi pia tumeenda wote, watasema kwamba amekuja na mzungu.
Tutaendelea kuwasiliana. Wewe nisuke, kuna sehemu naenda mara moja. He, Bayo. Mbona umekaa hivyo vipi?
Kwani umekaaje mama hiyo?
Hebu naomba ujistiri bwana. Unapiga picha.
Picha? Mbona sijasikika kamera mama hiyo na wewe?
Baba wewe hapana.
Utanikomaza sura yangu bwana.
Kwa kweli mama hiyo kweli kama utanikabidhi namba yako. Sijui na hizi nimepata Ah, hapo sasa umenyorosha maneno.
Umekaa uchi sasa ndio maana nikakwambia jistiri. Ndio hivyo.
Ah, mama hiyo.
Bayo.
Eh.
Hapana, hii staili yako hii.
Kwani vipi? Wewe tulia tuachia moyo wako maana ya kwangu mimi nimeshakuachia.
Sio. Tuko pamoja Bayoyo.
Ah, acha mama hiyo lakini mimi sikuumizi mama hiyo.
Usije ukaniumiza tu Bayoyo. Na ukabidhi moyo wangu kweli.
Nafikiri kweli? Ah, mimi nimeshakukabidhi ya kwangu kabisa, ni wewe
Na ukabidhi moyo wangu kweli.
Rafiki, aise vipi?
tu. We safi.
Mbona hivyo ndio inasukana vipi hivyo?
Nasuka suka tu, nasuka.
Unasuka? Sasa inasuka mpaka inafunikana na shuka?
Ah, ni shuka tu ndiye amekuja mwenyewe. Engerai tu ni upepo ndiye amekuja tu nashika mwenyewe.
Yaani inasuka afu inafunikana mashuka?
Engerai tu shuka ndiye amekuja mwenyewe. Engerai tu amekuja tu mwenyewe.
Ni upepo tu mume wangu.
Sasa sikiliza.
Lakini mimi hajafanya mbaya. Mimi hajafanya.
Haijafanya mbaya kufunika shuka?
Haja. Ah, ni shuka ndiye amekuja mwenyewe. Sio mimi. Engerai tu shuka amekuja mwenyewe.
Wasiwasi wako ni nini?
Kwa hiyo unaona raha kabisa ni yani hivyo kufunikana au kusukana gani huko?
Kwa hiyo unahisi mimi naweza nikatoka nayo Masai?
Nishakwambia sitaki kuanzia leo, sitaki usukwe na Masai.
Nishatoa pesa yangu.
Nasemaje? Si umetoa pesa, hiyo pesa umepata wapi? Si ya kwangu mimi. Nimesema sitaki tena usukwe na Masai.
Mbona hivyo ajabu wewe mwanaume, eh?
Rafiki, mimi naenda. Naomba usimshike.
Nashukua nani yangu hii.
Inuka tuondoke.
Au unataka uende naye?
Twende tuondoke. Nini? Hakuna kusukana, sawa?
Jamani.
Engerai nenda. Sasa kama wewe mimi nazungumzia ukweli.
Hakuna ingerai do. Hapana.
Mimi amefuata mteja wangu.
Ukweli gani?
Sasa nakuja kukarisha mimi kazi yangu.
Inafuata mteja, inainamisha mteja.
Unakuja kukarisha kazi yangu?
Aha.
Eh.
Kwa hiyo kumbe inakatisha, ina maana inakatisha kitu gani ilikuwa? Inakatisha nini?
Si anasuka.
Anasuka.
Engerai duo.
Kwa hiyo anasuka huko chini, anasuka. Huko chini anasuka.
Chini wapi?
Kwa hiyo wewe inasuka na yeye inasuka, si ndio?
Yeye amesuka wapi?
Sikiliza, sikiliza
Hapana.
Umeona rasira?
nikwambie mume wangu.
Utaniambia nini nikuelewe? Hebu ni imejaa eh?
Siku zote unavyoona
Imejaa.
Hii inagharamia, inatoa pesa yangu inatoa hii nyama.
Imejaa. Eh. Unagharamia ndio, lakini mimi yote ambayo mimi nimekuja kukaa hapa napoteza muda wangu. Wewe unakuja kunizuia kufanya kazi yangu?
Kaa mbali na mke wangu mimi.
Bora mimi huko ndani.
Ah, sitaki.
Nenda tu, lakini mteja wangu na nikatalia kazi yangu.
Rafiki, sitaki kucheza na mke wangu. Hii inagharamia hii mimi, sawa?
jamani.
Imesikia vizuri? Usione nyama hii.
Eh, amejaa.
Mteja wako ndo isuke inamishe kichwa chini.
Ameinama chini.
Sasa huko chini ilikuwa inataka nini?
Engaraido rafiki.
Ngeraido. Sitaki. So inashika shika, inafunika shuka, inafunika shuka.
Kwa hiyo mimi akisuka ndio amekuwa hivi.
Mbona mume wangu una hivyo ajabu? Kwa hiyo mimi naona naweza nikatoka na huyo Masai mume wangu. Eh?
Huu mdomo huu. Twende nyumbani.
Eh? Jamani.
Sana. Yaani unajua yule mwenzio. Basi tu yani nimeamua kuishi naye tu basi. Unajua tunaita mke mke, lakini ndio maana nashindwa hata kumuoa. Unajua unamuita mtu mke ili mradi kumridhisha tu. Ila kwenye dini so jambo zuri kumuita mwanamke mke wakati hujamuoa. Kwa hiyo naita tu basi, lakini nataka nikuoe wewe. Sawa. Yaani unaachana na kangu, afu na mimi yule mwanamke nabwaga chini, unarudi kwenu, afu nakuja kukuoa.
Kako alivyo mbishi vile atakubali.
Na nilifurahi sana ulivyoniita siku ile. Unajua sana.
Eti mbona bado?
Yaani
Yaani ukiendelea kuwa na wewe hiyo action tu.
bado
Ah, mi ukianza tu hivyo nashinda hadi kuongea.
Sawa.
Ha? Unafanya nini? Unafanya nini Sanji? Mimi kaka yako nipite na wewe unapita mule mule. Hivi wewe unajielewa kweli? Wewe mwanamke una akili timamu wewe?
Mume wangu nisamehe.
Eh?
Unajielewa wewe? Unaelewa unachokifanya? Wewe
Mume wangu. Wewe mwanaume.
Sikiza brother.
Haya.
Sanji.
Sikulizishi. Shemeji yangu.
Kumbe ndio maana kila siku nasema shemeji yangu nampenda sana, mstaarabu, ana heshima na ana hekima. Kwa upumbavu wenu unaoendelea.
Samahani, naomba mnisamehe jamani.
We mwanaume.
Sanji.
Maya,
Sanji. Mimi ni kaka yako. Damu moja. Umepata wapi ujasiri wa kutembea na shemeji yako?
naomba unisamehe kaka, samahani.
Umepata wapi ujasiri wa kutembea na shemeji yako?
Naomba unisamehe brother. Najua nimekosea.
Mume wangu, samehe.
Nisamehe ndugu yangu.
Samehe.
Shetani tu, shetani kweli, shetani.
Kia Mungu tena, samehe mume wangu, samehe.
Ni shetani tu. Naomba unisamehe brother. Ni sokoni hapa, alisema sokoni, alisema kuna nimtoe mdudu.
Kweli mume wangu.
Nilikuwa nampuliza tu mdudu kwenye jicho.
Sanji,
Kweli.
wewe ni ndugu yangu wa damu.
Najua brother, nilikuwa nampuliza jicho.
Mimi ni kaka yako. Kwa nini umeamua kufanya vitu vya ajabu namna hii?
Kaka, nilikuwa nampuliza jicho, ongea na mimi kaka, samahani.
Ni kweli.
Brother, sasa samahani, naomba unisamehe. Nyumbani huku kaka, nyumbani. Naomba unisamehe. Starehe ya mara moja inaweza kukupotezea maisha yako. Kwa nini? Kwa nini lakini nimemkosea sana kakaangu. Tafadhali naomba unisamehe na wala usiondoke.
Unataka nisiondoke nikae hapa naenda kuangalia upuzi wako unaoendelea. Yaani wewe ni wa kutoka na mke wa kakako. Wewe unanipenda wewe?
Tifa. Ni shetani tu kanipitia na ndio maana nimefanya yote haya. Kwa hiyo samahani, nimeteleza kweli. Naomba unisamehe.
Wewe huna mapenzi na mimi. Muongo mkubwa wewe.
Naomba turudi nyumbani.
Siwezi kurudi. Yaani kwa huu upuzi unaoendelea.
Tifa.
Niache! Niache! Che! Sitaki.
Kila mwanadamu ana mapungufu yake. Hata mimi pia na mapungufu yangu. Hakuna aliyekamilika. Sasa sidhani kama kuna mtu ambaye ananyosha. Naomba unisamehe Tifa. Nimekosea.
Hivi wewe mwanaume, mimi na kasoro gani?
Nimekosea, naomba unisamehe.
Nitazame, unipandishe unishushe. Na kasoro gani? Mpaka umeshawishika kutoka na mke wa kaka yako. Mimi na mapungufu gani? Sikulizishi na kuuliza.
Hauna kasoro, ila tu nimekosea. Naomba unisamehe. Napenda Tifa.
Kwa nini lakini unanifanyia hivyo? Kwa sababu nakupenda, unajua nakupenda, si ndio?
Tifa, nimekosea, naomba unisamehe. Nakuhitaji. Wewe ndio chaguo langu pekee. Hakuna mwingine zaidi yako. I swear to God, siwezi nikarudia tena. Serious, yani kutoka ndani ya moyo wangu sirudii tena.
Unasemaje wewe? Hivi wewe ungekuwa unanipenda, ungetoka na mke wa kakako? Hizo ni tamaa gani? Ni uchafu gani unaofanya?
Nikakuomba radhi. Na ndio maana nikakuomba radhi Tifa. Naomba unisamehe. Sirudi, I swear to God, siwezi nikarudia tena.
Kweli unaweza kumsaliti kaka yako, unanisaliti na mimi pia, afu unaniambia eti unanipenda. Unanipenda wewe?
Tifa, nikirudia naomba ufanye chochote kile. Tafadhali, nipe nafasi ya mwisho.
Au kwa sababu unajua nakupenda ndio maana unafanya hivi? Kwa nini lakini unafanya hivi? Au kwa sababu nakupenda? Kwa nini unatesa moyo wangu?
Sitokuumiza tena. Niliteleza. Tamaa tu, starehe ya mara moja inasababisha mimi niachane na wewe kweli. Naomba unisamehe.
Nikusamehe lakini siku nyingine basi sijirudie tena.
Sitorudia, nakuahidi. Nitasimama imara kulinda penzi langu.
Nakupenda. Naomba asijirudie.
Sirudi tena. Wewe ndio udhaifu wangu.
Yes.
Twende nyumbani.
Nenda, naomba asijirudie. Simeniahidi hautajirudia.
Sirudii, yani sirudii tena. Siwezi nikapoteza penzi langu. Sure.
Nakupa nafasi kwa mara ya mwisho. Nakupa nafasi kwa mara ya mwisho, asijirudie.
Oh. Moja na tisa. Yes. Sogea. Sogea. Kitu gani ambacho nataka? Funga taratibu. Usio na wasiwasi. Unasikia Masai? Funga vizuri.
Ambalo mimi naweza nikalifanya kwako hapo ukahisi kama ni mzuri. Masai, kwa hiyo ulikuwa unamsuka mke wangu, si ndio? Ila kaja kusalamia. Kwa nini? Masai,
We.
kwa nini unanifanyia hivi? Unajua thamani ya mapenzi jinsi ilivyo? Laiti ungekuwa unatambua mapenzi jinsi yalivyo, wala usingefanya kitu kama hicho. Kwa hiyo yale mambo ya kusukana sasa yamehamia ndani. Eh?
Mtu amekuja amesalamia tu, alafu wewe unakuja kusema amenipa nini? Amenipa nini sasa?
Kwa hiyo hajakupa chochote?
Hamuna kitu. Kwani ameniletea nini? Eti ameniletea mimi nini?
Bali
Ngerera tumia shida. Amna
ila
Na nakuomba rafiki yangu, nakuomba. Niachie tu kiatu. Naomba tu kiatu la baba.
sawa, huenda wewe umempenda zaidi kushinda mimi. Kwa hiyo naweza nikakuachia, ni mradi ukaridhika na roho yako. Sifa, unakosa nini kwako?
Mimi la baba, lakini naomba tu kiatu. Naomba tu kiatu. Naomba tu la baba.
Unaweza ukanipa alichokupa mke wangu?
Hajanipa kitu, kwani yeye kanipa nini rafiki yangu? Nakuja kusema nitanipa, atanipa nini? Nipe kwanza alafu nikupe wewe. Naomba tu mimi kiatu. Kiatu nipatie. Naomba.
Huyu kakupa nini?
Hajakupa kitu. She. Kenye mimi ningera la ino sababu kabla kitala. Hajakupa kitu.
Kati ya kiatu na mke wangu kipi kina thamani? Laiti kiatu kingekuwa na thamani, laiti kiatu kingekuwa na thamani, sidhani kama ungekiacha nje. Mke wangu ana thamani na ndio maana ulikuwa naye ndani.
Mke yako nini rafiki yangu? Naomba tu hata hii na thamana maana nakanyagia rafiki yangu.
Kaa mbali na mapenzi. Mapenzi yanauma sana. Kaa mbali na wake za watu. Usijifanye kidume kwa wake za watu, utakuja kufa. Sababu sihitaji kugawana majengo ya serikali. Nimeona ni vyema niondoke, nikuachie huyu mwanamke.
Mbona hajawahi kuja kwangu kusalamia? Wakati leo mnakuja, wakati mke wako amekuja salamia mimi, wewe unakuja sema mke wako.
Mbona mke wangu amekuja? Na hizi nguo ziko wapi?
Amekuja hii, amekuja na hii tu rafiki yangu. Amekuja na hii, amekuja na hii.
Sasa hii nguo si ya kulalia hii.
Akulalia nini rafiki yangu? Akulalia nini? Mbona naleta tu matatizo tu? Nalalia nini?
Sasa mimi nakuachia huyu mwanamke, kaa naye wewe.
Naachia nini? Wakati mke wako.
Kaa naye wewe, aendeleeni kupeana.
Wewe usiende tu amekuja salamia rafiki yangu, naomba tu leo pale.
Achia kiatu.
Sasa naomba leo pale rafiki yangu.
Toka. Naomba usinishike. Kitendo ulichonifanyia rafiki, nakupenda. Njoo utoe takataka yako hapa. Usishike nikwambie. Oya. Endelee. Oya, hebu naomba niachie. Nataka niseme nini? Hebu niachie bwana. Wewe. Hebu simama juu. Unataka nini?
Naomba unisamehe. Kosea sana sana.
Nimekosea sana. Sikiza nikwambie. Naomba uniache na maisha yako.
Usifanye hivyo.
Na sihitaji uje nyumbani kwangu tena. Katu. Sio, nisikilize.
Usifanye hivyo nakuomba.
Hivi vitu si ndio havina thamani kwenu? Eh? Sasa hivi vitakuwa na thamani kwangu.
Sihitaji nikuone kwangu, nitakuua. Sitaki kwenda jela.
Naomba.
Sikiliza. Sihitaji kwenda jela. Sawa. Umenielewa?
Naomba nyumbani watanielewaje nyumbani?
Sihitaji kwenda jela.
Naomba nisamehe. Siwezi kurudia kosa hili. Nisamehe mume wangu. Weka sura yangu ukiniacha.
Nenda kwa Masai wako. Hivi vitu vitakuwa na thamani kwangu.
Naomba nisamehe.
Nitaenda kuandika historia katika maisha yangu. Nitaenda kuviweka kwenye jumba la kumbukumbu. Nikiingia, haya ndo maonesho yangu ya kumbukumbu.
Sitaweza kunipitia, naomba unisamehe.
Achana na mimi, baki na Masai wako.
Naomba unisamehe mume wangu, usinifanyie hivyo nakuomba. Nakuomba.
Nitaua. Unataka niende wapi?
Samehe.
Unataka niende wapi?
Naomba unisamehe, siwezi kurudia kosa.
Mimi nimekuja kumfuata Sanji na nikaona ni vizuri pia nikikueleza wewe. Kuja kugombana? Nimegombana naye mimi kwa muda. Hatujakuja kugombana nyumbani, bali tumegombana nyumbani kwangu. Mimi na mke wake alinifumania. Ndio. Bali nimekuja mimi kama nije nimuombe msamaha.
Toka tuko kule tumewasikia mazungumzo yenu leo. Masai, bila shaka umefuata vifaa vyako. Sawa. Kama umefuata viatu vyako na nguo zako, fimbo, nadhani vitu vyako hivi hapa. Sawa.
Sawa.
Kama si hivi tu ambavyo umeifuata, umemfuata pia na huyu bibie, basi unaweza ukamchukua pia.
Hapana. Hii nimekuja nimekuomba nikuombe msamaha. Tuimalize isitambae mitaani. Mimi nimeuza ng'ombe yangu, nimekuja hapa ili tusameheane. Sina shida tena kusema nifuate mke wako, mimi sipo. Hebu shusha hiyo roho yako rafiki yangu, nakuomba lakini.
Huyu ni binadamu pia na ana mapungufu yake. Hili linaweza likawa ndio pungufu lake. Alafu kingine, binadamu akishagundua kosa lake na kuomba msamaha, inabidi asamehewe. Fanya umsamehe yaishe.
Ni kweli mume wangu, shemeji. Samehe.
Kwa hiyo ndio nimekuja tu mimi rafiki yangu kuomba msamaha. Naomba tu unisamehe rafiki yangu.
Kwa hiyo yaani kirahisi hivi unaweza ukanzalisha mimi eh? Yaani eti mimi Sanji superstar, mke wangu wa kutembea na Masai, so mimi ndio natakiwa nitembee na mke wa Masai na ustaa wangu wote huu. Sasa wanaume wanapokuwa wanaongea mambo yao, we mwanamke unatakiwa ufumbe mdomo wako. Yaani umenikosea tena bado unaongea tena ngenge ngenge.
Hasira rafiki yangu.
Unajua kama mimi ni star eh?
Acha hasira rafiki yangu. Tusameheane bure.
Kwa hii kusuka suka kwenu hii imekuwa balaa, si ndio?
Acha hasira rafiki yangu. Naomba tu samehe rafiki. Hairudii.
Sanji, msamehe.
Sasa wewe kuanzia sasa hivi sidhani kama utasuka tena. Utakaa na hiyo minywele, ikiwezekana nitakunyoa pala, utakuwa kama yule msanii wa zamani yule wa kike yule aliyokuwa anaimba imba nyimbo zile ana upara. Ndio utakuwa wewe sasa. Shika nani zako hizo. Hizo. Nadhani mimi na wewe tuishasameana vitu vyako hivyo hapo. Kwa hiyo naomba tusifuatane wala tusibuguziane.
Mimi nimekuja mwenyewe. Sikuleta mtu mwingine wa nje. Nimekuja kama mimi. Mimi niko tayari kama kunichinja unichinje, lakini tusameheane bure.
Yaani tatizo moja, yani superstar Sanji. Mie mke wangu anatembea na Masai.
Kumbuka rafiki yangu kwamba hata na wewe mwenyewe unapotembea rafiki yangu utakosea, na unapopita njiani utateleza, na mimi nitakuwa nimeteleza. Mimi ni shetani rafiki yangu.
Yaani hii itakuwa historia kubwa sana brother.
Naomba niko chini ya miguu yako rafiki yangu, unisamehe. Mimi nimeuza ng'ombe yangu, tuje tumalize rafiki yangu, tumekufuata. Acha roho ya hivyo rafiki yangu, hata na wewe kesho utanikosea rafiki yangu.
Naomba unisamehe.
Hii ni tatizo la kuwa na mwanamke mzuri.
Naomba unisamehe rafiki yangu.
Unaona kunizalisha mimi mke wa superstar Sanji, tembea na Masai, kisa alikuwa anakusuka.
Rafiki yangu usiende huko, rudisha moyo rafiki yangu.
Nisikize, nisikize bwana, mimi nimekusamehe brother, nimekusamehe. Acha mimi niwe mjinga.
Sio hii.
Sanji, ni sawa umemsamehe, lakini kuna kimzigo ambacho alisema kwamba anakuja kubeba nacho. Kwa hiyo anaweza akatoa na akabeba na mambo mengine akaendelea.
Sawa. Ni kitu gani ambacho unataka unipe?
Hii hapa rafiki yangu.
Kutoa rushwa kwenye mapenzi. Wamasai kama hawa 10 tu au 100, mimi nakuigiza naacha. Ukiendelea kuniletea kama hizi, kesho tena rudia na mke wangu au nitaoa mwingine ili nikufumanie naye.
Hairudi, hairudi. Ng'ombe yangu nyingi imeenda rafiki yangu.
Ng'ombe nyingi imeenda eh?
Imeenda hairudi. Ng'ombe yangu nyingi imeenda hairudi.
Kesho njoo tena umsuke.
Hapana, hairudi.
Airudie eh?
Hairudi.
Msuke kesho unipe tena kama hizi.
Hapana.
Bwana, kesho rudi tena baba. Sawa? Na hizi hela shilingi 10 waambulie. Ni shilingi ngapi hizi Masai? Asanteni. Nimekusamehe kaka.
Cha msingi Masai, kuwa makini na wake za watu. Achana na habari ya wake za watu. Wanawake wamejaa chungu nzima mabarabarani.
Makurio si mare.
Japiga basi.
Ndio kusina makuria osa. Jizuie huko kajira kadoma na uko nani? Ah, sema rafiki.
Safi rafiki yangu.
Kia iko wapi?
Mkia ameacha kipande ile.
Imeacha na nani? Imeacha ngaji au imeacha
Nikamwachia mama yenyewe pamoja na watoto wake leo. Mimi niko ofu.
Ah, iko ofu?
Nikasema ngoja tu napita hapa.
Eh.
Naenda salamia rafiki yangu alafu narudi huko nyumbani. Ngara leo niko ofu lala.
Iko ofu?
La baba.
Kwa hiyo imeachia huko ngaji au imeacha wapi?
Nimeachia huko wanakula kula tu lakini huko yenyewe ni kirangasi.
Kirangasi? Basi ilete kwa masika.
Ngara. Ndio nimesema ngoja nitembelee rafiki yangu.
Eh.
Alafu niangalie kama ile nani yake inakula kipande gani ile mkia yake.
Sawa, lakini si unaona mazingira iliko?
Ameona sana.
Eh?
Ameona.
Baada hapo iko rudi ngaji.
Lakini ameleta sehemu nzuri.
Eh.
Ngara majani imejaa mpaka imemwagika. Lakini ile ya kwangu hapati majani tu. Naenda kuleta ya kwangu kipande hii.
Sasa uishaanza sasa kuingiliana hapo, sasa ni mvurugano.
Mbona wewe nachunga chunga kwenye maeneo ya mashamba? Mama hii aleta shida huku.
Lakini rafiki, hii nyumba si imefata ng'ombe, si imefata chakula ya ng'ombe.
La kweli amepata.
Hii si ilikuwa iko muda.
Kweli amefuata, maana naona nyumba iko kwenye hii sehemu na majani imejaa, alafu na ndizi hii hapa. Mimi nafikiri ile mama hii itapiga makelele.
Hapana, unaona hii maji? Hii ng'ombe imeleta kwenye mto.
Imeleta kwenye mto.
Eh.
Basi na mimi rafiki yangu ndaenda huko maana ng'ombe yangu inakufa.
Basi hakuna shida raprala.
Lala la urala kake.
Eh.
Ai miyiolo ajo akuro kuna kishu inonok taata.
Eh. Basi hiyo haina shida. Kama haina shida, basi twende ikachunge yote huko.
Narudi sasa hivi namwambia mama hiyo lete kipande hii.
Eh, ipande hii nzuri sana.
Pande hii nzuri sana.
Haya, sasa subiri niswage hii. Tuende huko.
Haya.
Hey!
Salama.
Eh.
Hakuna cha rafiki hapa.
Masai tutingishie mtu hapa.
Mimi nimekuja na neno hili moja, ama zako ama zangu.
Kwani mimi nimefanya nini wewe?
Hujafanya lolote, lakini nataka mali zako.
Jamani, ng'ombe! Jamani, ng'ombe! Baba! Ng'ombe, ng'ombe mimi jamani.
Sanji. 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 Ujale mwana wane. Inuka embo, inuka nichovere. Inuka nichovere mwana wane.
Baba, ng'ombe.
Ng'ombe chichi boirie.
Masai.
Jawa boirie wa Masai bibi leo.
Baba bibire.
Aye, entolonda changu tokabula inoko. Inuka. Inuka embo, inuka ikaze.
Kitana.
Aikiri.
Kitana cha Masai.
Aye, ndora. No shahidi. Aha, basi hapa kwata tore.
Nakuno.
Bakwata tuise, bakwata tuise. Hende, iko ngoje. Toro ntole vintu vyanu. Hende.
Mimi najua nimeishi hapa.
Mwana wane na seire. Ng'ombe jani utole, yani ujilondo ujifyule isiko. Nocha na seire nene ha haje jenti wakuboire jina ovaboye jeyo. Sinya saka jeto kumari aneremere. Yani yaona kana isiko hii ina fulani jani kukabidhi ulonda ng'ombe jaona kane. Ulichoboya nentu ikira itundu hivi vyako vyaloka na ng'ombe. Nyasa ng'ombe jani jaona kana ha bwana wanda tena ng'ombe jani kwa sijona kene sinde kukwela watu kunene. Ontaera Sanji. Sila no iji nakukabidhi londa vivi ola kabisa na nena ntanga je ove na sakami jento ove na sakami je. Ova londe nena lokiri.
Sawa baba.
Ya nena lokiri ujilonda ng'ombe jifyule.
Nadhani mzee ng'ombe wameisha kamilika hawa hapa.
Wameshamilika, hawana tatizo. Pole sana kwanza kwa matatizo yaliyokupata maporini. Na wewe hongera sana, umejitahidi mwanangu, umerudi salama.
Sawa. Hanenera safari yani otakiondome.
Usiende
Ava kwa vati langa vantu nyeva kuire kora. Ili kwatwa ndre.
kwatore.
Kwa kono ili ndeke kwato yotakiwa nenteja. Alafu na wewe kono uboe makeke yako.
Basi kobweri jeramana madeje nukushorekera kukuhuria mubere made wi mubere wakwikala sawa sawa.
Ehe. Ake kolo yotakiwa unavarava Masai uva boire mamioyo.
Nene avo ne vachunga ndresa varkengara wa miani tu.
Na wala wasinikumbuke mimi kwa chochote.
Wasikujua kabisa yani. Wasahau moja kwa moja.
Sasa unamruhusu mtoto ende mjini, alafu hizi ng'ombe ataziangalia nani?
Mdogo wake yupo, atakuwa anafanya kazi. Sina wasiwasi.
Haya basi, kwa hilo sawa.
Sina wasiwasi.
Sawa.
Basi sawa, mimi nafikiri mzee nikabidhi vitu vyako.
Kabidhi mali zangu na mimi nitakuwa shwari kabisa kuangalia macho kwa macho. Hakuna mtu wa kuingia katika zizi hili.
Sawa. Basi mimi nitakie tu safari.
Amina rabbil alamin. Mungu akulinde, uje unikuta na mimi salama kwa uwezo wa Mungu, na wale waliomaliza basi waende jumla, kesho utawakuta hera.
Sawa. Ndio.
Kwisha, mimi naondoka.
Amina, amina.
Mimi natoka.
Sasa mi mwanangu, kwanza nakupa pole sana, alafu nakupa hongera.
Ndio.
Huu msukosuko uliokupata huko, pole sana tena pole sana, ila nakutakia tu safari njema, uende mjini ukafanye mambo yako kwa salama salimini. Utakaporudi kesho, kesho kutwa, sisi tukikuta, basi maisha yataendelea.
Sawa mama, ila ambacho mimi nakuomba, chochote kitakachotokea kuhusu hawa Masai ndugu zao, kama wataleta fujo hapa, naombeni mnipigie simu.
Sawa
Yaani chochote kinachoendelea inatakiwa mnijuze.
sawa.
Sawa mama. Were kanendo mna mjini kalange maisha yange.
Haya, sawa mwanangu, sawa.
Ila kekolu nyulangi kwanza ijing'ombe na ava jinga nyevosajo somo le jing'ombe ah.
Haya, sawa.
Sawa mama. Ah, inshallah basi yotakiwa mwandange haya.
Haya.